Jeshi la Polisi mkoa wa Manyara tumeweza kupata mafanikio makubwa kwa kipindi cha wiki moja kuanzia tarehe 13 hadi tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023, ambapo tumeweza kufanikiwa kukamata nyara za serikali ikiwemo meno matatu ya tembo, nyama pori yenye thamani ya shilingi milioni 8, dawa za kulevya bunda 45, wahalifu wanne ambao walikuwa wakijihusisha na biashara ya dawa za kulevya pamoja na uhalifu wa wanyamapori, na tumefanikiwa vile vile kushinda kesi moja ya ubakaji kwamba mnamo tarehe 17 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya usiku, jeshi la polisi kwa kushirikiana na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro tumeweza kukamata mtuhumiwa mmoja akiwa na meno matatu ya tembo katika kijiji cha Matufa wilaya ya Babati mkoa wa Manyara kinyume cha sheria, na meno hayo yanakadiriwa kuwa na uzito zaidi ya kilo 33. Na tarehe 18 mwezi wa kwanza ni majira ya asubuhi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na afisa wanyamapori wilaya ya Simanjiro tumeweza kukamata nyama pori yenye thamani ya shilingi milioni 8. Na aidha tumeweza vile vile kubaini mbinu mpya ambayo wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanaitumia, kwamba wanajifunga dawa hizo kwenye miili yao kwa kutumia sellotape au gundi ili wasiweze kubainika, lakini kutumia weledi tumeweza kuwabaini hao na tumeweza kukamata watuhumiwa wanne, mmojawapo mwanamke pamoja na mwanaume mmoja, wakiwa jumla na dawa za kulevya aina ya mirungi bunda 45. Vile vile jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya mashtaka mkoa wa Manyara tumeweza kupata mafanikio ya kesi ya ubakaji ambapo mtuhumiwa mmoja ajulikanaye kwa jina la Lalae Karoli, huyu alikuwa akishtakiwa kwa kosa la kubaka mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule ya msingi Roswaiki, amehukumiwa na mahakama ya wilaya ya Simanjiro kifungo cha miaka 30 jela. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Manyara kuendelea kutoa ushirikiano na jeshi la polisi pamoja na kufichua uhalifu na wahalifu. Vile vile nipende kuwafahamisha wananchi kwamba tunaendelea na msako wa kukamata nyara za serikali, dawa za kulevya na watuhumiwa wa vitendo vya ukatili wa kijinsia na watoto. Msako huu ni endelevu na tutahakikisha kwamba katika msako huu tunashirikiana na wananchi pamoja na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Manyara unaendelea kuwa shwari, na hususan hivi vitendo vya ukatili kwamba tunavikomesha katika mkoa wa Manyara. Nashukuru sana.